Sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, kutokana na nafasi yetu kwa Waislamu na kama Watanzania, tumekuwa mara kwa mara tukiandaa makongamano ya kielimu ili kuielekeza jamii katika ufahamu ulio sahihi na wa kiwastani. Katika kipindi cha hivi karibuni kuna matukio kadhaa yaliyojitokeza ambayo yamepelekea kwa sisi kuandaa kongamano hili ili kutoa mwongozo kwa kada ya viongozi na jamii kwa ujumla kuhusiana na wajibu wa viongozi na majukumu yao, pia haki za wanaoongozwa na majukumu yao. Hili ndio lengo kuu la kongamano letu hili la leo, kama ambavyo makongamano yetu yaliyopita kila moja lilikuwa na lengo lake maalum. Kwa kupitia kongamano hili tunatumia fursa hii kupongeza na kuunga mkono jitihada kubwa na za mafanikio zinazochukuliwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ameweza kuthibitisha uwezo wake mkubwa wa kiutendaji katika kuipeleka nchi yetu kwenye mafanikio makubwa ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Katika kipindi hiki kifupi cha uongozi wake tangu aingie madarakani, kuna mambo ambayo mengi ni mazuri ameyafanya au amelifanyia taifa hili letu ambayo hatuna budi kuyataja kwa kifupi. Mosi, kuweka mazingira mazuri na muwafaka kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kustawisha uchumi wa taifa letu. Taarifa za kiuchumi za hivi karibuni kabisa zimeitaja Tanzania kuingia katika nchi bora kwa kuwavutia wawekezaji na uwekezaji barani Afrika. Pili, kuboresha ujirani mwema na nchi zote za jirani na pamoja na nchi zingine. Kwa njia hii tumeona mapato katika bandari ya Dar es Salaam yameongezeka kutoka takriban shilingi bilioni 525.4 hadi kufikia bilioni 531.1 kwa kipindi cha Februari hadi Julai 2021. Usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani nao pia umeongezeka kutokana na kuondoshwa kwa urasimu uliokuwepo. Tatu, kulikuwa na mvutano kati ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa katika suala la chanjo ya Uviko 19, na Mama Rais Samia Suluhu Hassan amelimaliza suala hili kwa kutumia busara kubwa, huku akiruhusu chanjo hizo kuwepo nchini na watu kuchanja kwa hiari. Nne, Mama Rais Samia Suluhu Hassan amerejesha matumaini ya wafanyabiashara na makampuni katika kufanya biashara zao kwa uhuru, amani na utulivu bila vitisho na kuwepo kwa hofu. Mbali na utulivu huu kwa wafanyabiashara na wawekezaji, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imewaachia wafanyabiashara mbalimbali waliokuwa wakishikiliwa mahabusu baada ya kujiridhisha kwamba hawana mashtaka ya kujibu. Tano, Mama Rais Samia Suluhu Hassan alipandisha madaraja ya wafanyakazi wa kada mbalimbali sanjari na kuongeza mishahara yao, jambo ambalo halikufanyika kwa muda mrefu hapa nchini. Sita, kilio cha mashehe wa Uamsho waliokaa mahabusu miaka zaidi ya 8 kwa tuhuma za ugaidi nacho kikapatiwa ufumbuzi na wakaachiliwa mnamo tarehe 16 Juni 2021 kwa mujibu wa tamko la mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, yani DPP, ni kuwa hawana shtaka la kujibu. Saba, ulipaji wa madeni ya ndani ya wadai mbalimbali baada ya kuhakikiwa nao pia umewekewa ukiendelea kwa kiasi, jambo ambalo limesisimua biashara kwa wananchi na uchumi kwa ujumla. Nane, katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan Taifa letu limeshuhudia uhuru mkubwa wa kutoa maoni ya watu na vyombo vya habari, kiasi wengine kufikia hatua ya kuutumia uhuru huo vibaya kwa kumkashifu, kumdharau na kumbeza, na wengine kumlisha maneno. 9. Tumeshuhudia pia uhusiano mzuri kati yake na taasisi mbalimbali za kidini nchini Tanzania, huku akiahidi serikali yake kulinda uhuru wa amani na imani kwa wananchi uliowekwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. 10. Ukuaji wa uchumi umeendelea kukua huku kukiwa na ongezeko la wawekezaji wa ndani na nje, sanjari na kuendelea kwa miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na mtangulizi wake, ikiwemo mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, reli ya SGR, barabara, madaraja na miradi mingine mingi. Kwa juhudi zake na serikali yake, pamoja na changamoto ya Uviko 19, uchumi wa Tanzania unatarajiwa kukua kwa zaidi ya 5% mwaka huu. Haya ni baadhi tu ya mazuri ya Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa muhtasari. Tunaweza kusema kuwa katika kipindi kifupi cha uongozi wake ameweza kurejesha matumaini makubwa kwa Watanzania wote bila kujali dini, jinsia, ukanda na ukabila. Katika kongamano letu hili tumekuja na maazimio ambayo tunawataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuyafanyia kazi. Pia tunawaomba wanahabari na kila kiongozi aliyeshiriki katika kongamano hili kutoa mchango wake katika kuyafikisha maazimio haya kwa Watanzania wenzetu wasiokuweko hapa. Maazimio ni kama haya yafuatayo. La kwanza, tunataka viongozi wote wa serikali na taasisi zetu hapa nchini, kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake kwa namna inavyostahiki ili kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Pia tunawataka viongozi wote watekeleze majukumu yao kwa haki na uadilifu. Azimio la pili, tunawataka viongozi na Watanzania wote bila kujali itikadi, dini au mitazamo yao ya kisiasa kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anatekeleza wajibu wake katika kutunza tunu zetu za taifa ambazo ni kuheshimiana, uhuru, amani, utulivu, umoja na mshikamano. Tatu, sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania na Waislamu wote waliopo nyuma yetu na wanaoungana nasi kwa mujibu wa itikadi yetu kama ilivyofafanuliwa katika kongamano hili, tunatamka kwa kauli moja kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika juhudi zake zote za kutuletea maendeleo hapa nchini. Nne, kwa msingi huo tutasimama dhidi ya mtu au kikundi cha watu ambacho kitaamua kumvunjia heshima kiongozi wetu huyo kwa hoja ya utamaduni wake au ujinsia wake. Tunasema haya kwa sababu tayari kumejitokeza baadhi ya watu wasioitakia mema Tanzania yetu wanaotumia kigezo cha dini, jinsia, mavazi, Uswahili na Uzanzibari wa Mama Samia Suluhu Hassan kumchafua, kumdharau na kumvunjia heshima. Tunaamini kuwa kuleta uchochezi na fujo kwa misingi hii ni hatari sana kwa amani ya nchi yetu. Tano, tunamuomba Mama Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake iendelee kuyatilia mkazo mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuendeleza na kusimamia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi na mikakati mbalimbali katika kupunguza umaskini wa wengi na hasa maeneo ya vijijini. Kuendelea kuboresha mazingira ya biashara hasa kwa wafanya biashara na wajasiriamali wadogo wadogo. Tatu, kuhakikisha haki, umoja, utawala bora, vita dhidi ya rushwa na amani vinaendelea kusimamiwa vizuri. Mwisho, sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania tuna wajibu wa kumpongeza Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa anazofanya katika kuwahudumia Watanzania, kuwaletea maendeleo yenye maslahi na taifa na kudumisha uhuru, amani, utulivu na utangamano wa kitaifa.
Leo tarehe 2 mwezi wa 10, tukiwa katika ukumbi huu wa City Garden, Baraza la Maulama, Baraza la Wanawachuoni Tanzania maarufu kama Haia, imeandaa kongamano yenye anwani itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa katika kuwatii viongozi. Na alhamdulillah nami nimepata fursa kidogo katika kuchangia hilo. Dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza tuwe na utii juu ya viongozi. Katika sura ya 4 aya nambari 59 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Kwa hivyo haya ni mafundisho ya Uislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni wajibu wa kila mwananchi awe msikivu na mtiifu kwa viongozi wake. Na akasema tena hata kama atawatawala mtu kutoka Afrika, yani alikuwa akiwasemesha Waarabu wa Makka na Madina kwamba nyinyi na Uarabu wenu, akitokea mtu leo kutoka Afrika ndo akawa kiongozi wenu, muda wa kuwa ni kiongozi wenu ni wajibu wenu mumtii, mumsikilize na mumheshimu. Nchi zote zilizoharibika ndugu zangu leo ni kwa sababu ya chokochoko, ni kwa sababu ya wachache kujitokeza na kupinga watawala waliopo na viongozi waliopo. Waswahili wanasema afadhali nusu ya shari kuliko shari kamili. Leo Wasiria wanalia kweli kweli, wanatamani wasingeandamana. Leo Wairaki wanatamani Saddam wasingemuua. Leo wa Libya wanakwambia maisha ya Gaddafi yalikuwa ni maisha bora kuliko sasa hivi. Amani na utulivu wa nchi vikiharibika hivi, kurudi ni kazi sana. Mwanzo wa moto, wanasema Waarabu, ni cheche ndogo. Kwa hiyo leo tumekutana kutoa mafunzo kwa baadhi ya maimamu na viongozi mbalimbali wa Kiislamu kwamba wafahamu itikadi ya Kiislamu inasema utii kwa viongozi, hata kama kiongozi atakuwa anafanya makosa fulani. Mtume anasema chukieni makosa yake, lakini endeleeni kumuunga mkono katika uongozi wake, kwa sababu taifa likishapasuka, amani ikishaharibika, haiwezi tena kurudi. Kiufupi, hii ndiyo kongamano la leo hapa City Garden. Kwa nini wanawazuoni wa Kiislamu muandae leo kongamano ya aina hii, na hatujawahi kuandaa pengine kongamano la aina hii? Kwa sababu tumeshaanza kuona tuseme chokochoko fulani kutoka kwa baadhi ya watu. Mimi ni mkweli na napenda kusema ukweli. Yuko pasta mmoja anaitwa Munishi. Huyu bwana anataka kupandikiza mbegu ya chuki, udini, ubaguzi katika ardhi iliyo nzuri sana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nina hakika kwa 100% ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kukubali kupandwa chuki, ubaguzi, uchonganishi, uchochezi na kufitinisha baina ya watu. Sisi wakati wa Dr. John Pombe Magufuli hatujawahi Waislamu tukasimama tukampinga Magufuli kwa njia yoyote ile. Tulikuwa tunamuunga mkono Magufuli kwa sababu alikuwa ni chapakazi, alikuwa ni mahiri, alikuwa ni hodari. Tumeona uchungu wake kwenye nchi yake na tukawa tunamuunga mkono. Mimi Sheikh Kishki nilikuwa ni miongoni mwa waliokuwa akimsifu Dr. Magufuli kwa kazi iliyo nzuri aliyokuwa akiifanyia taifa lake. Sikuangalia dini yake, na alikuwa ni mtu aliyoshika dini yake. Kila Jumapili anaingia kanisani, anaabudu. Television zinaonyesha wazi Dr. Magufuli akiingia kanisani anashika mkono wa pasta au padri anaubusu. Halikutuuma hilo, tunasema kila mmoja na dini yake. Lakini leo pasta huyu eti anataka kumnyanyapaa rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anavaa hijabu. Jana nilikuwa na khutba msikitini kwangu na nilimjibu vya kutosha. Biblia inasema wanawake wajisitiri na wafunike vichwa, na kama umeshindwa kufunika vichwa basi na wanyoe nywele zao. Kwa hivyo hatutokubali sisi kitu kama hicho, kubaguana kwa misingi ya dini.
Laiti wangempinga rais wa awamu ya sita kisiasa, tungesema haya ni mambo ya kisiasa, sisi viongozi wa dini tukae pembeni, tuachie wanasiasa walumbane. Lakini ukileta udini katika nchi hii hatutokubali. Rais Samia Suluhu Hassan hajaokota dodo chini ya mnazi, alipigiwa kura na Watanzania wote. Watanzania wakati tunapiga kura tulimtilia tiki Dr. John Pombe Magufuli, chini yake kulikuwa na picha ya Mama Samia Suluhu Hassan, naye tukamtilia tiki. Kwa hiyo sio rais aliyoingia kizalizali, akaingia kwa bahati mbaya, akaingia tu kwa sababu kaokota dodo. Hapana, alipigiwa kura halali, na ndio maana Magufuli akashinda naye akashinda, kwa sababu kura alizopata Dr. Magufuli ndizo alizozipata Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, wito wangu, tusiruhusu viongozi wa dini wa aina hii kuleta mpasuko katika taifa letu hili. Tusikubali jahazi la MV Tanzania kutobolewa na watu kama hawa. Na mimi nina wasiwasi huyu pasta haishi Tanzania, anaishi kwa wale aliyokuwa akiwasema Dr. Magufuli ndio wanaotumika ili kutaka kuharibu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutokubali, tuungane, tuwe pamoja Watanzania wote bila kuangalia itikadi zetu, imani zetu wala dini zetu, kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Tanzania mbele kwa mbele. Tumuunge mkono rais wa awamu ya sita, si kwa sababu ya dini yake, ni kwa sababu ni rais aliyechaguliwa akapigwa kura, lakini pia katiba nayo kasema rais akifa makamu wake ndiyo atakayeendeleza gurudumu hilo.